Nguvu, utukufu. Anasema kadhabani ibnu adama walam yakun lahu dhalik washatamani walam yakun lahu dhalik, binadamu wananikadhibisha na halikuwapasia kabisa suala hilo kunifanyia, na binadamu wananishutumu na pia halikuwapasia suala hilo kunifanyia. Kumkadhibisha mtu ni kumwambia muongo kwenye analodai. Naweza wewe ukaambia muongo, hilo haliwezekani. Unamaanisha alichosema ni uongo na ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo katika binadamu wapo ambao wanamkadhibisha muumba wao kwenye aliyodai, aliyotangaza atafanya. Wao wanampimia uwezo, wanamwambia muongo, hili haliwezekani. Washatamani, na wananishutumu. Kwa hiyo kuna katika binadamu wanaomshutumu muumba wao, walam yakun lahu dhalik, na binadamu halikumpasia suala hili kufanya. Kushutumu ni kuiweka sifa au kutangaza jambo dhidi ya mahala pasipostahiki jambo hilo. Kama mtu ukamtangazia mwizi, ukaweka na ushahidi wa kimazingira, ili wale unaowaambia wakuamini kwamba madai yako ni kweli, huyu mwizi. Lakini si mtu mwizi, isipokuwa ulikuwa una ajenda ya kumchafulia jina au kumhatarishia amani yake au maisha yake. Tulia hapo hapo, au nitakunadia mwizi. Si mwizi, lakini ulishamwambia wewe nitakufanyishia hutonisahau. Sasa mtu sio mwizi, unamtangazia ni mwizi na unatengeneza mazingira ya ushahidi wa kupanga wa kimazingira, wanaoambiwa waamini kweli huyu mwizi. Sasa hiyo ni shutuma. Binadamu wanamshutumu aliyewaumba, Mola wao wanamshutumu. Hadithi ikatafsiri yenyewe ikasema, amma takdhibuhu iyaya, ama binadamu kunikadhibisha kwake anavyonikadhibisha, faqauluhu, ni kauli yake. Binadamu anaposema kauli hii kamkadhibisha Mola wake. Faqauluhu ni kauli yake anayosema, lan yuidani kama badaani, hawezi katu kunirejesha katika uhai niwe vile vile kama alivyoniumba mara ya kwanza, hawezi. Hoja zao zimo nyingi kwenye Qur'ani. Wanasema aidha mitna wa kunna turaba wa idhama a inna la madinun, hivyo sisi tufe, tukifa tunazikwa kwenye udongo. Udongo haubakishi kitu, unakula kila kitu. Wewe unaambia nitapatikana tena? Yaani umzike mtu baada ya miaka 40 hata athari hamna, mifupa pia ishaliwa na udongo, halafu udongo ushakula, athari pia haipo. Unaambia nitarejeshwa. Narejeshwa vipi? Anajipima uwezo wake yeye, halafu anamfananishia uwezo na yule aliyesema mimi nitakupata tu nitakurejesha. Kwa hiyo binadamu anayesema mimi nikeshaoza sipatikanwi, anamkadhibisha Allah anayesema ninakuweka hapa kwa muda alafu nitakurejesha. Na binadamu halimpasii suala hilo kufanya au maneno hayo kusema. Unamsuta Mola wako, unamwambia muongo, unamkatalia anayoyadai yaliyo ndani ya uwezo wake ambayo wewe huna uwezo nayo. Huko ni kumkadhibisha Allah. Wa amma shatmuhu iyaya, kwanza kasema, katoa hoja Allah kasema, amma takdhibuhu iyaya, ama binadamu kunikadhibisha kwake anakonikadhibisha, faqauluhu, ni kauli yake anayosema, Lan yuidani kama badaani, kamwe hawezi Allah kunirejesha tena katika uhai nikawa kama hivi nilivyokuwa mara ya kwanza. Kama ataumba vingine itakuwa ni vinavyofanana tu, sio mie. Mie hanipati tena. Allah kajenga hoja akasema, walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, haimkiniki kukivumbua kitu mara ya kwanza wakati hakikuwepo, ndo iwe wepesi kwangu, maana ndo nishakifanya, huyu hakuwepo, nimemleta kwenye uhai. Haimkiniki huku kumvumbua kwanza ndo iwe wepesi, maana ndo nimefanya na yeye kashuhudia, yupo, nimemleta. Min i'adatihi, kuliko kuwa nimempata nimemuhifadhi hapa alafu namrejesha tena. Kukivumbua kitu kisichokuwepo ni kazi ngumu, na majaribio mengi wataalamu wanafanya. Tubuni mashine ya kukata milima, ya kufanya hivi, inachukua muda mpaka watu hapa tumefeli, tuboreshe hivi, mpaka kinakuwa wanachokitaka. Hakikuwepo, lakini kitu kishakuwepo. We leo ukitaka unaweza ukaenda na pesa zako Ujerumani ukawaambia watu wa kampuni ya Volkswagen, nataka mnitolee ile modeli ya Volkswagen Kombi ya mwaka 1916. Watakwambia wiki ijayo njoo uchukue, kwa sababu kumbukumbu zote zipo. Hii gari ilikuwa hivi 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 hivi, wanayo, japokuwa haionekani barabarani, watakutengenezea. Kazi ngumu ilikuwa kuivumbua, lakini ishapatikana, ishatumika, specification zote zipo. Tena teknolojia ile ya zamani simple, mara gari inawaka moto na zile air cooled, watakutolea tu. Sasa binadamu anaweza kuhifadhi kazi zake. Allah aliyemuumba binadamu ndo ashindwe kweli jamani? Anasema nitafanya, mnamkatalia, mnamkomalia. Anasema hili halipaswi binadamu kufanya, ni kosa kubwa sana. Wa amma shatmuhu iyaya, na ama shutuma yake binadamu anayonishutumu mimi, faqauluhu, ni kauli yake anaposema, na wako binadamu wanasema hivyo. Faqauluhu ittakhadha Allahu walada, kauli ya binadamu anaposema Allah ana mtoto, hapa unamshutumu Allah kwa jambo ambalo halifanani naye. Wa ana al-ahadu samadu, mimi ni mmoja niliyepweke peke yangu na ninategemewa na ulimwengu mzima na vilivyomo. Lam alid, mimi sijazaa, sizai. Walam ulad, wala mimi mwenyewe sikuzaliwa. Hana familia ya wazee kwenda juu, ascendance, wala Allah hana descendants, kizazi kuja chini. Mkatengeneza picha mkasema madaraka alionayo huyu Allah wa sasa kayapata baada ya kufa baba yake. Unaona? Kwa hiyo mnamkadiria na huyu huenda akafa achukue mwanawe au wanawe. Mnanifananishaje manake na udhaifu kama huo? Lam alid, mimi sizai, sijazaa na sizai. Walam ulad, wala sijazaliwa mimi, sina familia ya kwenda juu wala ya kushuka chini. Walam yakun li kufuwan ahad, wala mimi sina chochote katika ulimwengu huu ambacho ninafanana nacho. Msije mkasema Allah kakaa kama hivi, yuko kama hivi, yuko kama hivi. Katika ulimwengu huu mbinguni na ardhini hakuna chochote kilichofanana na yeye. Yeye yuko kivyake kama alivyo. Mutamjua kwa kupitia aliyoyafanya, kazi zake ndo zitawatambulisha. Na ndio maana husema aya kama hizi, wa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayatihi, katika ishara zake, katika ishara zake. Zingatieni humu, mtafahamu nini anasema, kipi kafanya. Ndani ya hivyo alivyofanya mnauona uwezo wake. Kwa hiyo hapa akasema wa min ayatihi, Katika ishara zake Allah zinazokuonyesheni uwepo wake na uwezo wake, annaka tara al-ardha khashi'atan, wewe binadamu mwenyewe unaona siku nyingine ardhi inakuwa dhaifu, kavu, haisapoti maisha. Fa idha anzalna 'alayha al-ma'a, tunapoimwagia maji juu yake, ihtazzat warabat, inavimba, inarutubika, inasapoti maisha ya miti na mimea juu yake. Inna alladhi ahyaha, hakika ya huyo ambaye huipa uhai ardhi baada ya kufa kwake, la muhyil mauta, ndo huyo huyo atakayekuja kuwahuisha waliokufa katika binadamu na viumbe wengine. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika Allah kila kitu anaweza. La yujizuhu jalla wa ala shay'un, Allah mwenye utukufu hashindwi na chochote. Fakama akhraja zurua wa thimara, kama anavyootesha mimea na matunda, min al-ardi al-mujdiba, kutoka kwenye ardhi kavu. Fa innahu qadirun ala ihya'il mauta, Mola huyo anao uwezo wa kuhuisha waliokufa. Tangu kina baba yetu Adamu huko walilima ndizi wakala. Je, ndizi zimeisha duniani? Na unajua tabia ya mgomba wewe, ukivuna ndizi ndo ule mgomba ushaupotezea maisha yake, haupo tena. Wewe ukishakupa chakula wenyewe unakufa, lakini ukifa ule ule ukupa ndizi, ushazaa watoto wengi chini yake pale, maisha yanaendelea. Kila siku watu sokoni, nipimie nyama kilo 2, nipe kilo 10, nipe ng'ombe mzima, wanachinjwa, lakini hawajesha mpaka leo, kwa sababu wanaondoka, wengine wanarejeshwa katika uhai. Lakini hii ni kielelezo cha kukuonyesheni ninyi uwezo wa Allah. Msije mkapiga mfano kama huo, ng'ombe ndiyo akichinjwa kafa, kashapotea, aliyopo kazaliwa mwingine. Na watu tuko hivyo hivyo, eti tunazika tunaozika, halafu wanazaliwa wengine. Kila siku wanazaliwa wengine, wanazikwa. Wanapinga kwamba huyu aliyezikwa ndo kapotea, hapatikani tena. Allah anasema zingatieni uwezo wake kwa kupitia mnayoyaona anayoyafanya, kama anavyofanya mabadiliko haya na kukuondoeni hapa na kukurejesheni tena, ni jambo lililo ndani ya uwezo wake. Leo hawaelewi watu, lakini kuna siku watakuja kuelewa elimu ya uhakika, ilma al-yaqini. Siku ya Kiyama Allah ananukuu kwenye Suratu Ghafir aya ya 10, makafiri watakuwa wanyonge na wanaongea kwa point. Waqalu, watasema makafiri siku ya Kiyama, hawa hawa wanaopinga kwamba kufufuliwa hakuna, hawa hawa ndo watakaokuja kusema maneno yamenyooka siku hiyo. Watasema rabbana, ewe Mola wetu, amattana thnataini, ulituweka sisi katika hali ya ufu mara mbili, tumeonja umauti mara mbili. Wa ahyaitana thnataini, na ukatuweka kwenye uhai mara mbili. Sasa hivi kila kitu kiko wazi kwetu, tunajua juu chini, chini juu, ndani nje, nje ndani. Sasa hivi tuna imani ya uhakika, hatukubishii tena. Fa'tarafna bidhunubina, tunakiri kosa letu, Mola wetu tumekosea. Fahal ila khuruji min sabil, je, kuna njia yoyote ya kutokea hapa kwenye shari iliyotukabili? Makafiri hao leo hawamtambui na kila kitu wanapinga, hakuna, haiwezekani, uongo. Lakini siku hiyo watakuwa wanyenyekevu kweli kweli, wanatafuta possibility ya wao kusalimika. Rabbana, ewe Mola wetu, amattana thnataini, umetufisha mara mbili, wa ahyaitana thnataini, ukatuweka katika uhai mara mbili. Fa'tarafna bidhunubina, tunakiri makosa yetu, kwa kweli tumekukosea. Hayo ya kukiri unatakiwa ukiri hapa makosa kabla hujaondoka. Ukenda ukayasema maneno hayo mahala pengine hayazingatiwi tena.
Faatarafna bidhunubina, tunakiri makosa yetu, madhambi yetu. Fahal ila khuruji min sabil, je, kuna njia yote ya kutokea kwenye maafa haya yaliyotukabili? Wataambiwa hamna njia. Dhalika biannahu idha du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu falhukmu lillahi al-aliyyil al-qadir. Nyinyi duniani mlipewa muda wa kutosha, akili mlikuwa nayo, mitume nimeleta, vitabu mkasomewa, aya zangu mkazipinga. All life long, tula umrikum, umri wote mloishi hamuelewani na mimi, mmenielewa vibaya. Sasa tena hapa munaomba njia ya kutokea, na njia ya kutokea nilishakupeni kule kule. Nyinyi nilipokuwa mnalinganiwa mimi umoja wangu kwamba niko mmoja peke yangu, munipwekeshe, mulikataa. Pale ninaposhirikishwa watu wakanishirikisha wakanifananisha na vitu nisivyofanana navyo, nyinyi ndo mlishabikia, mkaamini shirki, mkaikataa tauhidi. Sasa leo haya yote kule mlikokuweko duniani mlishaambiwa, mkienda hivi matokeo yatakuwa hivi, na mkienda hivi matokeo yatakuwa hivi. Mlishaambiwa mapema mutengeneze njia ya kurudi kwa Mola wenu salama, lakini mlikataa. Sasa leo falhukmu lillahi, maamuzi anayo Allah mwenyewe peke yake. Yule yule mliosema muongo hawezi kufufua waliokufa, ndo kisha kufufueni. Sasa usije ukajikuta hiyo aya ukasema sielewi, kufa mara mbili na kuwa hai mara mbili ndo kupi? Nimeshaitafsiri kwa aya ya Suratul Baqara, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Hiyo ndo kufa ya kwanza. Kabla hujaja hapa duniani ulikuwa mfu. Fa ahyakum, Mola wenu ndo aliyekuumbeni akakuwekeni kwenye uhai huu. Huo ndo uhai wa kwanza, ndo huu tulionao sasa hivi tunajidai. Tumetoka kwenye ufu, sasa hivi tunajidai tuko hai, lakini si uhai kupata. Thumma yumitukum, kisha baada ya uhai huu Mola wenu anakufisheni. Mnamkufuru vipi na mmekabiliwa na mauti? Na mauti yameambatana na mambo yake, sio mauti tu kwamba ndio yameisha. Thumma yuhyikum, alafu atakuhuisheni tena. Kwa hiyo kufa mara mbili ndo hapo kabla hujaumbwa na baada ya kumaliza umri huu sasa hivi ndo kufa mara mbili. Watu wakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kuwa hai mara mbili ndo huu hai tulionao sasa hivi na utakaokuja baada ya kufufuliwa. Baada ya hapo hamna kufa tena. Sasa kila unachoambiwa jitayarishe, jipange, we huelewi. Unathamini kwenda kwenye mechi ya watani wa jadi ukaacha hata kusikiliza Allah anasemaje. Hii unaona nonsense. Kwa raha zako unaenda kwenye yale mambo ya pumbao. Sasa hiyo sivyo, unapoteza muda na unafanya mambo yalikuwa hana faida yoyote. Unayawacha yale yenye faida kwa kutumia time ya kufanya yenye faida, unaenda kuitumia time kwa mambo yasiyo na faida ya upuuzi wote. Kwa hiyo innal ladhina yulhiduna, hakika ya wale wanaotupinga, wanaotukatalia yale tunasema tutafanya, wao wanakataa. Innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfauna alaina, wale watu ambao tunawapa maneno yetu wakayapinga, tunawaletea aya zetu hawazielewi. La yakhfauna alaina, hawana uwezo wa kutukwepa, kutukimbia. Yani binadamu huna jambo utakalofanya ukasema hili dogo tu Mungu halijui. Kama yule bwana alosema sasa hivi tumekuja na jambo Mungu mwenyewe hajalishtukia. Akakaa siku tatu kama wale watu wa Thamudi waliomchinja ngamia, akafa.
Wala hakuumwa wala hakupigwa na mtu, kaondoka. Sijui kama ataulizwa huko, ehe, lile jambo ambalo sijalishtukia vipi, unalo umekuja nalo, sijui. Binadamu jeuri akiwa yuhai, lakini kiumbe dhaifu kuliko viumbe wote aliomba Allah ni binadamu. Innal ladhina yat'anuna fi ayatina, wale watu ambao wanazi underestimate aya zetu, wanazikejeli, wanazidharau, wanazikanusha. Wanafanya hivyo bitahrifi wa takdhibi, kwa kuleta uzushi au kuzipinga zilizomo. Tahrif ni makosa yaliyofanywa na watu wa vitabu vilivyopita, Taurati na Injili, na makosa hayo yamefanywa na wanawachuoni wabobezi wa hivyo vitabu vyenyewe. Wameachana na msingi wa dini, na kwa kupenda kwao dunia wakaamua warekebishe kwenye vitabu vya Allah. Kitabu walichotunga binadamu kina haki miliki na kinaandikwa kwenye gamba pale, ni marufuku kukitoa kitabu hichi kwa njia yoyote ya fotokopi, ya kielektroniki, ya nini, ila kwa idhini ya mtungaji mwenyewe, maana yeye ndo mwenye haki ya kitabu chake. Sasa binadamu anahifadhi kazi yake, Mola wenu mkachezee kazi yake, muitie mkono wenu. Sasa Taurati sasa hivi haipo. Kwa hiyo text ya kitabu alichopewa Musa ishatoweka duniani, na Injili ya Isa sasa hivi haipo, ishatoweka duniani. Kuna vitabu watu wenyewe wanavirekebisha wanavyotaka, kila mwaka wanaleta toleo jipya. Kwa hiyo kitabu kinachoambiwa cha Mungu kimeingizwa mikono ya binadamu ndani yake. Kwa hiyo wanachokifanya kwenye vitabu ili kikubaliane na matakwa yao ni mambo kama haya matatu ya msingi: tahrif, tabdil na iftira. Tahrif ni kufanya twisting of words. Hii aya ipo lakini neno hili kidogo linavuruga hapa, hebu tuliondoe hili neno tuweke neno jingine badala yake litakalopunguza ukali, kama Mtume alivyoambiwa na Makureshi. Wamesema kwenye sura ya 10, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, hawa makafiri wanaposomewa aya zetu ziko wazi kabisa, qala alladhina la yarjuna liqaana, husema wale watu ambao hawaamini kwamba tutakutana nao siku ya Kiyama, wanamwambia mtume wao, iti biqur'anin ghairi hadha au badilhu, Muhammad, ilete Qur'ani nyingine isiyokuwa hii. Hii inatutukania miungu yetu, inatuvunjia heshima kwa wakubwa wetu, inafanya hivi na hivi. Sasa wewe mwenyewe huoni haya ndio ya kiungwana unaotufanyia? Qur'ani nzuri, mambo mengine ni hoja, lakini irekebishe, lete Qur'ani nyingine isiyokuwa hii, au badilhu, au kama unang'ang'ania iwe hii hii, ibadilishe katika baadhi ya maeneo, hizi sehemu zinazotuudhi ondoa. Ndo makosa yaliyofanywa kwenye Taurati na Injili. Yuharifuna alkalima an mawadhihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bi. Tahrifu hiyo wamerekebisha kidogo. Na takdhib ni kupinga kabisa, aya hii futa, inyofoe, haifai kabisa, isiwemo, inakadhibishwa, inaondoshwa, hii haifai. Na iftiraa, wanakaa wataalamu wa lugha wabobezi, wanatunga za kwao.